Na sisi ratiba ya Al Ahly tuliitaka sana. Kwa sababu kutoka namba 1 mpaka namba 5 sio mbali. Ila sasa namwambia Ahmed Ally, wana Simba wote tutaokoa katika Benjamin Mkapa. Goli la kwanza tushangilii, goli la pili hatushangilii, sisi tutaanza kushangilia goli la tatu la kutuhakikisha tutakwenda nusu finali. Uwezo tunao. Yule sio kwangu.
We MZEE Masatu wewe, goli la kwanza amshangilie.
Hatushangilii.
Kwa nini?
Wewe kwa nini umtafutie manati?
Unasubiri
Al Ahly ya kawaida mno, kutoka namba 1 mimi wa 5, mimi siwezi kuogopa sababu mimi ndio lika langu lile.
la Al Ahly.
Al Ahly ndio lika langu. Hivi nikuulize swali moja.
Naam MZEE Masatu.
Bila kumpiga mimi yule ubingwa naupataje?
Hauwezi ukafika nusu, lazima umpige yule.
Ndio njia ya kupita. Ile mimi kwangu ni wa kawaida. Mimi siwezi kuhofia. Yaani hakuna mechi ambayo jana nilikuwa naangalia kwenye upangaji, alivyokuja cha kwanza kufanya tu ta Al Ahly. Watu wameshangilia vibaya mno sehemu niliyokuwepo mimi. Yaani ni sehemu ambayo ni nafuu kuliko vilabu vyote vilivyobaki.
Hilo ni dhahiri shahiri. Hata mimi nilipokuwa nikiangalia draw nilivyoona Simba Sports kwa Al Ahly sherehe ilikuwa ni kubwa sana.
Sasa ndugu zangu,
Pengine labda kwa sababu mmekutana zaidi na mechi ya mwisho mlitoa sare hapa na nyumbani kwao, ndio imewatengenezea hali ya imani ya ninyi kuona kwamba nusu fainali inapitika.
nafikiri mimi MZEE Chembela hawezi kunitisha kwa sababu umri ni mmoja. Lika ni moja.
Moja.
Lika moja hawezi kumtisha mwenzako. Mimi Al Ahly ni wa kwangu. Brother, hebu angalia matokeo yaliyopita mechi 4 zilizocheza hapa. Mimi nimemkosa mara 2 hapa nyumbani na ndio namwambia Ahmed Ally. Hii lazima walifanya. Waambie afanye atakapoweza kufanya. Goli la kwanza Simba tushangilii.
La pili amshangilie.
La pili tushangilii, tutainuka goli la tatu.
La tatu. Kwa Simba hii ambao watu wanaiona kama vile wachezaji ni
Brother, hayo maneno unayaleta hayo ya kitoto sasa. Wachezaji gani? Ni miongoni mwa timu 8 zilizofuzu katika robo finali hii, Simba ni bora peke yake kuliko timu zote. Imefunga goli 2 brother. Msijisaulishe waandishi wa habari mkate.
na ndio ina idadi kubwa ya magoli.
Sasa kumbe unajua unauliza nini sasa hayo? Brother, mimi namtaka huyu.
Ahly umalizane naye.
Ndio atakutana na Freddy.
Funga funga.
Mtu balasi apata kuona yule mtu. Yaani nimetumia 20,000 na mtu anaambia basi tunakubali, uliniambia yule ni mtu. Yule binadamu yule.
Umemtumia 20,000? Ah, amekutumia.
Kanitumia mimi.
Ah, okay.
Nataka kueleza hivi, sisi robo finali, nusu finali tumeshaishika nusu, bado kwenda kuimalizia Misri. Lakini nakuhakikishia kwamba sisi goli la kwanza tushangilii, la pili tushangilii, tunakwenda kuinduka kwenye goli la tatu, ndio uwanja unawaka moto. Na siku hizi tuna mabaruti mekundu kama tuko wa Misri.
Mnauvunja ule mwiko ambao mlifaulu kuvunja kwa Zamalek hapa kwa
Ndio timu yenye history barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Role model wa Tanzania ni Simba Sports Club. Tutawaonyesha mfano wa safari hii. Tena tunarudi kwenye game upya.
Kuna wananga ni kama wameikatia tamaa baada ya kuona Mamelodi.
Wamelalamika jana, wanasema jamaa yule alikuwa anazungusha vile vidude hajatenda haja, kaenda kukiokota tu akasema Mamelodi. Wamemlaumu yule jamaa kwa nini kukoroga, hakuvizungusha vile vidude mara nyingi.
Ameokota moja kwa moja.
Kaokota moja kwa moja akasema Mamelodi. Hajawatendea haki watu wa Yanga yule jamaa.
Ni kama amewanyong'onyeza.
Kawaonea. Mimi jamaa namchukia, kawaonea sana. Ile ni bahari ya Shamu, huwezi kupita na ngalawa. Inahitaji meli. Unanielewa?
Naam, naam.
Sisi hiyo ndio mashindano yetu, ndio type yetu. Na wala tubabaiki nayo kwa sababu ndo hali ya maisha yetu tunaoishi nayo.
Nikukumbushe lakini nusu fainali ni malengo ambayo Simba Sports msimu huu wanahitaji kuyafikia. Umeizungumza vyema Al Ahly na umezungumza bao tatu. Ni unaiona kabisa kijicho la mpira kwamba Simba Sports sasa inaianza safari ya nchi ya ahadi kulitafuta kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Na ni kweli, ni kweli. Tunakwenda kwenye malengo yetu kuyatimiza tukiwa na ushahidi wa kutosha kwamba wachezaji wetu ni bora zaidi, kwa sababu mpaka wameingia kwenye mashindano hayo wamefunga magoli 2. Wanazidi kutupa nia na hamasa kwamba wanaweza. Baba kata kana namba 6 kama kawaida. Alafu mtu wangu amenihakikishia ndo 70% anakwenda kuionyesha kwenye mechi hiyo.
Huyo Chama sasa
Ndio anakwenda amenipigia, ameniambia kaka nakushukuru sana kuwa na imani na mimi.
70%,
70% utaiona.
45, 55, sasa tunaenda 70.
Anakwenda 70 ndio mtakuja kuniambia kwamba kile ni kiumbe cha Mungu au sio kiumbe.
Sasa hiyo sitakuwa bara nyingine.
Hayo shauri yenu.
Na ndio hata Marekani ukimzidi na silaha yake atomic, huwa anapiga bomu lake la mwisho la kama zile viwete, vilema, ndio silaha zetu sisi tunazo hizo. Tutajuana hiyo tarehe 29 hiyo.
Na Benchika kaenda kuongeza kozi sasa.
28.
Ana kitabu hicho amepewa huko, huko sijui kama hizo formula zipo. Ni balaa lingine hilo kaka, unanikumbusha. Ni hatari mno.
Kwa kozi inaongeza kitu.
Yeye mwenyewe kwa yuko tayari kashaanza kutuma vipeji vidogo vidogo kwa walimu wasaidizi, fanyeni kwanza hivi.
Fanyeni hivi. Weka hivi.
Weka hivi.
Tayari ushaongea
Tuombe tarehe 29. Tujaliwe afya njema. Tutakutana.
Kidogo kidogo.
Jamaa.
Tia kidogo.
Mtatuua.
Mimi nimekuja hapa mzee wa Kibuyu. Hamna matatizo. Lakini namwambia huyu mtoto Dosa aache nizamu ya uoga. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Anaona kuzungumza kwamba fulani na fulani ndio wanafanyaje? Wanacheza nusu finali. Wewe unapeleka timu kwenda kufanya nini kule?
Lakini kwenye Dosa kile alichokizungumza wananzengo hapa wamekisikiliza. Na ni mahojiano ambayo rais wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said aliojiwa na Ahli TV. Na katika swali aliloulizwa alikiri wazi na kusema fainali anaiona Mamelodi na Al Ahly. Na pengine labda hiyo imemfikirisha Dosa na kuzungumza kile ambacho amekizungumza.
Sasa mimi nakwambia leo wewe unaitwa nani uliniambia?
Jafet.
Mimi mzee leo nakwambia wewe leo unaenda utapata milioni 30 ukienda huko.
Mzee Chembela.
Unasemaje? Sawa? Sawa nakuuliza, mbona ujibu? Ukitoka hapa uko unakokwenda utapata milioni 30.
Umenibakisha njia panda, umenibakiza njia panda.
Hapa leo ukitoka huko unakokwenda utapata milioni 30, sawa?
Kwa mantiki ipi?
Sasa kwamba unazungumza sasa hiyo kwa mantiki hivi kwamba watu wawili wanacheza nusu finali wakati mpira hujachezwa.
Ni namna ambavyo jicho lake limeona.
Sio jicho. Kama wewe ni kiongozi unawaambia hivyo, ina maana kwamba wale wachezaji unawaambiaje? Wachezaji Elisi unasema hivyo. Wachezaji wewe unawaambiaje? Wagangamale au walegee? Kwa sababu wewe rais ushasema.
Watakaza.
Babu, Marehemu Julius alisemaje? Sasa hivi vita mbele, hamna kurudi nyuma, na watu waliingia mpaka Uganda bosi. Sasa kama rais anazungumza hivyo, hafai. Huwezi kutukatisha tamaa na Yanga wakati sisi tushakuwa kwenye mstari. Unatukatishaje tamaa? Unatukatisha tamaa ya nini? Si ndio maana mpaka watoto wadogo nao wanaiga. Unapokizungumza kibaya wewe mwanao anaiga na mwingine anaiga. Familia inakuwa mbovu. Umeelewa? Familia inakuwa mbovu. Ndio maana nikamfuata nikamwambia kama mimi ningekuwa mwanajeshi na wewe mwanajeshi, nishakupiga risasi saa hizi. Kwa sababu huwezi kusema kwamba vita hii si tunapigwa. Unasemaje tunapigwa? Kwa maneno haya hafai. Kwa maneno haya aliyozungumza.
Kama kweli
Kama akazungumza, kwa sababu mimi sijasikia. Kama kazungumza maneno hayo, mimi nasema kweli hafai.
hata mimi kama kweli
Dosa, umekisikia kile
Unaiambiaje familia irudi nyuma?
amekosea.
ambacho kimezungumzwa
Mimi nasema tulikuwa kwenye shirikisho, watu waliongea hivyo hivyo.
kwamba safari yenu imeishia hapa.
Imeishia pale mara hao, imeishia pale mara hao. Matokeo yake tumecheza fainali. Sasa na hii mimi nasema kwanza, nasema wachezaji wangu wa Yanga wana moyo wa kuvaa medali. Wana munkari wa kuvaa medali ya Afrika. Unanielewa kwanza ninachokwambia? Kwa hiyo mimi nakwambia wale wanakuja hapa wanakufa, na tukienda kwao kama hawajafa tunatoa draw, biashara imeisha.
Mzee Chembela, kwa namna tu ambavyo umeipokea Mamelodi ni kama umeipokea kinyonge. Wewe mwenyewe sauti yako inatoka lakini inachechemea mzee wangu.
Sio kinyonge mimi na sasa ikiwa napiga kelele ina maana na Ramadhani hiyo ataniambia yule bwana mwoga wa kufunga Ramadhani yule. Mbona sauti imekufa?
Saumu ya asubuhi mzee.
Ndio maana nakwambia hivyo. Na mara nyingi muone watu wanasema kwamba unapopiga kelele haisikiki, unapoongea taratibu inasikika. Mdogo wangu hapa Mtitu, umemsikia alipokuwa akiongea hapo? Taratibu anaongea. Umeona? Taratibu. Lakini mimi nakwambia wale wakija hapa wanakufa. Hiyo nakwambia wanakufa. Kama si mbili basi itakuwa tairi za bajaji watazipata.
Ina maana tatu.
Tatu. Hiyo inawahusu.
Kipi kinakupa hali ya kujiamini na kukiamini kikosi chako Hali ya kuwa Mamelodi ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimefanya uwekezaji mkubwa, vina quality ya wachezaji ambao tukianza kuwataja kwa mmoja mmoja unaona kabisa kama unawadhoofisha wananchi,
Nisikilize nikwambie, watu walikuwa wanamtegemea sana Tyson, lakini Tyson alikuja kupigwa na watoto wadogo. Unasemaje?
lakini ilichukua muda.
Kuchukua muda vipi? Anapoingia ulingoni kapigwa. Umeona hiyo? Hajapigwa. Mimi nimemwangalia. Wewe umeangalia mechi ya nini ya Mamelodi na nini? TP Mazembe.
Mazembe
Umeiangalia? Ya kwanza na ya pili.
home and away,
Umezionaje zile mechi? Mpaka mimi nimuogope. Spidi yangu mimi unavyoijua na ulivyoangalia TP Mazembe na wale. Unasemaje?
kwamba lolote linaweza likamkuta.
Namkuta. Kwa nini simkute? Wewe umeangalia zile mechi? Pale mimi ndo nimechukua kwamba yule kufa hapa lazima afe. Umeona? Kwa sababu kakutana na yule nje ndani, matokeo yake ndo yale. Sasa sisi tunamwachaje babu? Hebu niambie. Kwa sababu tuna jambo letu. Sisi tulikuwa na haja yetu kubwa kabisa kufika kwenye makundi. Sasa huku tunakokwenda huku bahashishi. Bahashishi Kiarabu unajua? Bahashishi Kiarabu unajua?
Si.
Bahashishi. Zawadi, bahashishi. Zawadi Kiarabu.
Huku ni zawadi,
Huku zawadi huku, lakini lengo letu lishafika ya makundi.
hatua ya makundi.
Sasa huku tunakokwenda zawadi.
Akumbe hata mkipasuka kwa Mamelodi nyie hamuumii,
Sasa tunaumiaje na zawadi tu? Zawadi unachopewa chochote unapokea. Na wewe unaweza ukatoa. Lakini mimi ninachokwambia wao Melody safari yake ndio ishafika.
na anaondoshwa na Young Africa.
Ndio manake na Afrika itasimama. Mimi nakwambia hivyo, Afrika itasimama. Mimi naongea kama mzaa, lakini matokeo yake ndio itakavyokuwa. Ninachoongea mimi kama mzaa, lakini matokeo yake ndio itakavyokuwa.
Ahly walipokutana na Simba Sports kwenye AFL, kwa maana African Football League, walipotoa sare nyumbani na ugenini, wanayanga mliinuka na kusema kwamba mnawahitaji, mwafundishe namna ya kufanyeje, namna ya kucheza na namna ya kuwafunga. Kwa ASEC Mimosas mkazungumza vivyo hivyo, lakini kwa Mamelodi mliwataka ninyi na mmewapata.
Na tulikuwa tunataka kweli.
Lolote litakalowakuta itakuwa ni halali yenu.
Sawa. Sawa. Nitakalo tukuta ni sawa. Kwani kupigwa na mkubwa wewe kunaona ajabu? Lakini umejaribu ngumi tatu nne umeingiza zimefeli.
Usoni wanasema kwamba kinachozungumza ni tofauti na moyoni.
Mimi ndani ya nafsi yangu, mimi nakwambiaje ndani ya nafsi yangu nakwambiaje? Watu kwenye shirikisho waliongea hivi hivi na wazee walikaa wakakunja kanzu. Umeona hiyo? Matokeo yake tumecheza fainali. Hii mechi tunaocheza tarehe 28 sijui ngapi?
29
29. Watu walisema wale Yanga washakufa goli 3 kule bila, hapa hawatoki. Safari yao ndio ifanyaje?
imeishia hapo.
Ishafika, lakini wamekula matendegu. Matendegu unajua?
Matendegu, mnanichanganya hapo mzee Chembela.
Muulize Mtitu kwanza atakwambia matendegu nini matendegu. Muulize tu mara moja kwanza.
Mzee Mtitu, matendegu ni nini?
Mimi mambo ya mpira na kutiatia kutokeani siwezi. Wale nakwambiaje wanachukua goli 4. Matendegu manake kitanda moja huku moja huku moja huku moja huku. Yale ndio matendegu. Matokeo yake wamechukua goli 4 hapa, watu hawakuamini. Oh, wale Wahindi. Sawa, Wahindi wale sisi tumekubali. Wao wakaja wakacheza na waenda uchi wale wakawafunga 6. Makilikili. Sasa sisi tuseme wale watu gani sisi?
Mbona ninyi mmewafunga Belouizdad na mkatamba sana, lakini hawakuwaingilia kwenye furaha zenu?
Nani? Wewe bwana ulikuwa unapita mitaani?
Basi umezungumzia wale
Mitaani ulikuwa unapita, sisi tunaambiwa nyinyi mmepata wale Wahindi wale. Ulikuwa unapita mitaani?
waliwaita Wahindi,
Wahindi hao. Hao Wahindi. Umeona hiyo? Mmefunga Wahindi. Sawa, tumewafunga Wahindi lakini goli 4 wamechukua bila. Unasemaje? Sikiliza bwana, nikwambie bwana mdogo. Yanga sasa hivi iko tofauti na unavyofikiria wewe ilivyokuwa wakati ule.
utofauti wake
Sasa hivi Yanga iko sawa.
imejipata.
Iko sawa, kifedha iko sawa, kiwachezaji iko sawa.
Uongozi iko sawa. Kiuongozi iko sawa. Kumbe na wewe uko hapa unanisaidia. Yanga iko sawa. Brother, sisi tulipata tabu ndani ya miaka 4, tulipata tabu sisi na Simba. Tulikuwa tunawaambia Simba wao nini, wao wachawi, Simba wanatia dawa kwenye vyumba, Simba wanafanya hivi, Simba wanafanyaje? Ilikuwa sio ile. Simba walikuwa info. Sasa ile tabu tulikuwa tunaipata sisi, wanaipata wao sasa. Wataongea kila kitu. Yule kasajili timu nyingi, kawekeza timu kibao, si nini. Yote sisi tulikuwa tunazungumza kwenye matatizo.
Mzee Chembela, Umeionaje raha ya kuingia robo finali na kupangwa kwa draw ya wakubwa barani Afrika?
No. Kwanza niambie umeonaje raha ya kuingia makundi? Unaniambia kwenye robo huku kwenye makundi huku kwenye makundi moja niambia.
Robo huku si ndo tuliona,
Raha ya huku mbona hujaniuliza?
sikuona watu wakizimia, lakini kwenye robo nimeshuhudia mengi ambayo sikuyaona kwenye hayo makundi.
Yule mtoto mdogo, mstuko ni kawaida. Unaona hapa tuliposimama hapa, tairi kama litapasuka ghafla hapa, basi kuna watoto wadogo watastuka, lakini watu wazima watafanya hivi. Wanaangalia hivi nini? Umeelewa? Sasa Ali bado hajayaona yale matukio. Ile furaha imemzidi mno. Furaha yule bwana mdogo imemzidi mno, ndio maana na furaha, unajua unaweza ukafurahi ukacheka matokeo yake mpaka ukafloat. Lakini mimi nasema kwamba atulie, asije akapata tena swala hilo huko tunakokwenda. Kwa sababu fainali, nusu fainali ni lazima.
Mimi nikushukuru sana Mzee Chembela.
Nasema kwamba wanayanga tutulie, tukae, wazee tukae, matawi yote ya mkoa wa Pwani kuanzia Kongowe mpaka kufikia Rufiji, Muhoro, tukae tuangalie matawi yetu tunafanyaje, tunaingia nusu hatuingii. Na hapa amri hiyo waseme. Umeona? Tukae kwa makini kama alivyosema Mtitu. Tukae kwa makini tuiangalie. Unajua mchuzi bila pilipili na ndimu hauwezi ukanoga. Utapikwa tu. Vijana wanapika. Lakini sisi tutafute ndimu na pilipili na nini tukamulie, tutie raza ule mchuzi.
Ili mutie radha.
Basi nusu finali tunacheza. Haina tabu.
Shukran sana mzee.